We malaya, kaa mbali na mume wa mtu kabla sijakuangamiza.
Nani mwenzangu?
Namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have.
Vipi, kuna tatizo?
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali.
Kuna tatizo? Vipi?
Yaani mtu ananipigia, ananitukana, yaani I don't know, sijui ni nani, lakini
Sorry, the number you have.
Au kuna mtu uligombana naye ofisini?
no, hakuna mtu ambaye nimegombana naye.
Naisikia tena sauti ya ndani ikilia ikisema, naisikia tena sauti ya ndani ikilia ikisema, usijitose tena. Nilikupenda hadi nikajisahau, nikakufanya dunia yangu nzima. Nilijipa bila kujua wewe ulikuwa na siri. Macho yako yaliangalia mimi, moyo wako ulikuwa mbali. Kila nilipokutafuta, majibu yako yalikuwa baridi, na sauti ya ndani ikaniambia, huyu si wako, achilia kabla hujavunjika zaidi. Sauti ya ndani inanigusa, yasema toka mapema kabla hujawaka moto. Kila nikijaribu kuvumilia, moyo wangu unavuja damu ya kimya. Mapenzi haya yamenichoma kama moto unaunguza taratibu. Nilikuwa kipofu wa upendo, lakini sasa sauti ya ndani inanielekeza.
Karibu sana Hadija.
Asante. Vipi, uko poa?
Poa. Nimekuita hapa na machache kuzungumza na wewe kuhusu pale ofisini.
Nimesikiliza wito.
Vipi utendaji wa kazi pale ofisini?
Utendaji wa kazi uko vizuri, tunafanya kazi kwa bidii, hivyo tupo tu vizuri kufanya kazi.
Sawa. Kuna jambo moja mimi nataka kufahamu. Vipi kuhusu bosi wako Manyuta na Nora? Wako vipi pale ofisini?
Kiukweli sijawahi kuwaona na sijawahi kusikia chochote kuhusu hivyo. Yaani tu kiufupi tuko vizuri. Kila mtu yuko busy na mambo yake. Sijawahi kuwaona madam.
Sawa. Hamna shida, ni hicho tu nitaka kuzungumza na wewe. Nashukuru.
Ah, asante. Jioni njema.
Karibu.
Oh, shemu huyo.
Niko nitaenda wapi ndugu yangu?
Cheupe dawa.
Karibu.
Ah! Niambie shemeji yangu.
Karibu Rama.
Asante sana madam. Yaani nilipoiona simu yako tu. Ah, nikasema mie nani? Chapu kwa haraka. Niambie madam.
Safi.
Wangu.
Kweli nimekutafuta.
Nilikuwa na jambo moja.
Jambo gani?
Yaani kabla ya yote langu, naomba usinifiche kitu. Hivi una habari kwamba nakuamini sana?
Ishe kukuficha kitu?
Hujawahi.
Sasa.
Yaani pale kazini hakuna mtu nayemwamini kama wewe babangu.
Yaani mimi ndo maana nimekwambia nilipoona simu tu.
Eh.
Nikufiche nini mimi madam? Haya nakusikiliza.
Hebu tuwe serious. Lama. Nora na Manyota. Hebu niambie, wako vipi pale ofisini?
Fushemu wewe.
Usinifiche.
Unapenda kunichoa?
Amna sikuchori nawe.
Mimi sitaki bwana. Unajua kabisa umbea mimi sio vitu vyangu.
Mimi nakujua wewe.
Afu wewe unanichoa wewe.
Amna sikuchori kweli. Wewe niambie tu Lama. Unajua tena nitakutoa.
Sasa mimi tu nisiende mbali shehe. Bwana Manyota na Noah. Toka tu siku ya kwanza ule binti anaingia kazini pale. Mimi mwenyewe si mtu wa tamaa.
Ah, tayari kisha mtamani.
Nianzie hapo. Mimi mwenyewe si mtu wa tamaa. Basi nini nini? Lakini kwa sababu mwenzangu mkubwa, yeye ndo ana cheo Manyota.
Eh.
Ningefanyaje mimi? Akaondoka na jimbo. Basi kila kitu kinamalizika. Kwa hiyo mimi shemeji yangu siwezi kukudanganya. Yule bwana Manyota na Noah wana mahusiano.
Sijakuelewa hapo.
Kwamba ulikuwa hujui shemeji. Aha. Shida yako na wewe unakaa sana ndani. Wewe unakaa sana ndani. Njoo ofisini uone kinachotokea kule. Hutoamini shemeji yangu. Kwa ndio hivyo. Wana mahusiano wale. Natamani hata siku moja uje pale uone. Muda mwingine sasa huyo Manyota huyo ambao unamuita mumeo pale ofisini kwake na wewe umegeuza sehemu ya ovyo. Tunaenda kugonga mlango, si tuingie pale tunasikia kelele za ovyo. Wanafanyia uchafu wao mule ndani. Umeona?
Ofisini kwa
Ofisini. Kama uamini, mimi mpaka picha nitakuja nazo siku moja. Au nitakuja kukucholesha. Tushemu wapi? Chukua boda njoo. Uje ujionee mwenyewe.
hakuna kukubali.
Jamaa anakusaliti. Ya, mimi sio mtu wa mambo mengi mengi. Jamaa tu anakusaliti. Anakusaliti sana. Sijui tu anakosa nini ndani. Shemeji yangu wewe. Huyu Manyota huyu. Ila tu usimtaje. Mimi sipendi.
Amna shida, wala usijali.
Mimi umbea sio vitu vyangu.
Hata sijamaind, usijali.
Sio vitu vyangu.
Usijali.
Na kuamini.
Najua.
Haya.
Kama ninavyokuamini. Wewe tena. Ila usisahau kunipigia simu.
Alafu unanichoa. Nitakupigia. Lakini sasa wewe shida yako nawe, mimi nakupaga sana taarifa nyingi. Unaniachaga patupu.
Wewe usijali. Kesho nakutoa.
Mimi ndio hicho tu shida.
Si unajua tena. Kesho nakutoa, usijali.
Basi ndio hivyo bwana, kuna kingine? Nisikilize shefu. Kwa ndio hivyo, acha mimi niende. Nilikuja mara moja baada ya kuona simu yako. Alikuwa amenituma, kuna mara alikuwa amenituma nikasema kwa sababu simu yako pia imeingia, ngoja nipitilize huko.
Kwa hiyo yuko ofisini?
Yuko ofisini. Nimewacha hapo na Nola wote pamoja. Kuna mzigo amenituma, sasa sijajua mzigo ni wa nani. Atakuja kuuleta nyumbani huku au ni mzigo anampa Nola.
Mzigo gani?
Shemeji afu wewe bwana. Mimi sitaki.
Unaambie mama.
Aka. Mimi bana sio vitu vyangu. Mambo ya umbe umbe.
Ndio niambie sasa.
Sio vitu vyangu.
Mimi najua sio mbea. Kwa hiyo utaniambia.
Nitakwambia. Sikwambii kwa maneno. Nitapiga picha ule mzigo afu nikutumie. Ila sasa ukija kumuonesha itaonekana mimi mnafiki.
Amna uso mnafiki.
Mimi sitaki hayo mambo.
Huo sijali.
Nikipoteza kazi shemeji, ni wewe.
Amna huo. Amna.
Nilindie kazi.
Usijali.
Na kuamini.
Hamna shida.
Shem, ngoja mimi nikuache bana.
Haya.
Nikuache, tuendelee kuwasiliana. Ila kama nilivyokuambia, usije ukamwambia. Nikipoteza kazi ni wewe.
Naisikia tena sauti ya ndani ikilia ikisema, usijitose tena. Nilikupenda hadi nikajisahau, nikakufanya dunia yangu nzima.
Vipi shemeji? Ah, umenipigia simu ndio na shida na mimi. Nimeitikia wito wako.
Wewe Shem, nimekuita nilikuwa na changamoto na bosi wako. Kuna mambo yameingiliana hapa katikati. Yaani tu kifupi hatuna maelewano. Chanzo, unakumbuka kuna kipindi nishawahi kukuuliza
Ndio nakumbuka.
kuhusu pale ofisini mko vipi? Kama nilivyokueleza Yaani ni kwamba tu sasa hivi hatuelewani. Kurudi kwake ni saa 8 za usiku. Hataki kunisikiliza kwa chochote. Yaani kifupi tu kutoka Nora amefika pale ofisini, mimi hanisikilizi kwa chochote.
Kwani wewe bado unampenda?
Ndio.
Kama umeshagundua bado unampenda, ushawahi kuongea naye ukiwa hauna hasira, uko kawaida, ushawahi?
Nataka kujua kama bado sauti yake ya ndani inanisikia au ni mimi tu niliyesalia kwenye hii ndoa.
Shemeji, nakuelewa, ukiniambia hivyo nakuelewa. Nadhani hebu niachie mimi nitaongea naye tuone tutafikia wapi ili haya mambo yakae sawa. Kwa sababu haiwezekani tu mtu amekuja huko alikotoka aje haribu ndoa yenu. Unajua mimi na rafiki yangu mimi nawajua vizuri sana mlikotoka najua. Sasa haiwezekani tu mtu atoke huko aje tu aharibu ndoa yenu. Sitopenda. Oh, mimi nimekuelewa. Niache nirudi ofisini mara moja kwa sababu kuna kazi nilikuwa nafanya fanya hapo zimenibana sana kwa sababu kuna watu leo wakaguza na kuja kukagua. Niache nikafanye kazi, nitakupigia simu. Nikiongea naye nitakupigia simu nikwambie tumeishia wapi. Kama tutakutana watu watatu tutaongea, sawa. Mimi nakukimbia basi.
Sawa Shem, nashukuru kwa kuitika wito wangu.
Haya, poa.
Na
Vipi dada Zamiri?
Safi kwani.
Wewe maybe hiyo shemeji yangu niliyokuja naye hapa nikaongea naye kadhaa, alipomwacha hapa alikaa sana.
Alikaa ila hajachukua muda akaondoka. Vipi kwani?
Wewe bwana, mimi nakwambia mapenzi.
Eh.
Ah, nyie endelee. Mimi siwezi kupenda.
Kwa nini?
Kwani kwa jinsi ninavyomuona huyu shemeji yangu na rafiki yangu wanavyotesana, mimi bwana siwezi kupenda.
Eh. Kwa nini usipende?
Nyinyi endelee kupendana.
Eh.
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Usingo una raha sana.
Mm.
Wewe imagine mimi natoka zangu kazini, nakuja zangu hapa za kukaa hapa hata saa, nakunywa juisi, tunapiga story.
Eh.
Imagine ningekuwa na mpenzi, singeweza kupiga mimi story.
Kwa nini sasa unaweza tu?
Wewe una mpenzi utapiga story?
Eh, unapiga story kidogo.
Huwezi. Mimi nakwambia hivi huwezi. Sometimes waga naamua mimi leo ngoja zangu club nikale moja baridi moja moto.
Eh.
Ila ningekuwa light na mpenzi, mimi nisingeweza kwenda club.
Eh. Kwa sio wenye mapenzi.
Ah, mimi sijui nyinyi na mapenzi yenu. Ila mimi kwa mimi siwezi kupenda.
Eh.
Mimi wala siwezi kupenda kwa sababu sitaki mateso, kwa sababu naona na sauti yangu ya ndani mimi mpaka sasa hivi inaniambia nisipende. Yaani mimi sauti yangu ya ndani inaniambia mpaka sasa hivi nisipende.
Kweli.
Siwezi kupenda mimi bwana. Kwa hiyo
Sawa, jambo jema.
hebu ngoja mimi nikukimbie kwa sababu nilikuja kumchungulia mara moja.
Eh.
Ngoja mimi nikukimbie, nitakuja baadaye basi.
Haya basi poa, utanikuta.
Basi poa.
Haya.
sitakuuliza tena kuhusu Nora. Nimeamua kuanzia sasa.
Linda tafadhali. Hivyo najua hatuwezi kuimaliza safari yetu namna hii.
Hivi unatambua kabla ya kuwa wapenzi mimi na wewe tulikuwa marafiki?
Ya, najua.
Nahitaji jibu moja tu, kuwa unanipenda au la.
Kipekee mimi sitaki kukujibu ukajisikia vibaya. Wala sitaki kuzungumza chochote ikawa sababu ya kukuvunja moyo. Na pengine naweza nikazungumza ikawa ndo sababu ya kukuvunja moyo wako milele. Na mimi sitaki kukuharibia maisha kwa namna hiyo.
Naomba nifungulie mlango niondoke.
Sauti ya ndani inanililia, nimechoka kupenda kwa mateso,